Mosotogwe mami hela syako hapo sasa sokile isi hapo.
Mimi naitwa George Kagubera.
Poleni kwanza kwa changamoto hii.
Nimeshapoa baba.
Ilikuweje na unaweza kutueleza kidogo hii urefu kidogo?
Ilikuwa ni mvua nyingi. Sasa mvua zimeanza saa 3 usiku nyingi. Saa 3 usiku nyingi zimenyesha mno. Zimekuja kukatika kwenye saa 10 na kitu, saa 10 kasoro. Saa 10 kasoro ndio zimekatika. Sasa huyo mtu, hao watu ni maporomoko yamekwenda kumwangukia, imeangukia nyumba. Sasa imeangukia kwa nyumba ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Nsajigwa. Ikaangukia kwa kitanda chake, akakurupuka kukimbia nje. Akaangalia kwa watoto wake akakuta wajukuu zake wapo. Akaenda kwa Asumani. Asumani, bwana, mimi huku nimeangukia na nyumba. Akasema ngoja tuangalie Banoti. Kumwangalia kule akakuta nyumba imeshaangukia. Kaanza kufukua fukua, wakatoa maiti tatu, mwanaume ndio kamkuta yuko hai, mpaka sasa yuko hai. Alafu baadaye nikaenda tena kijiji cha kitongoji cha Kapiki, watoto watatu, nyumba imebomoka, maji yamekwenda pale yameua. Nenda Mawe, Mawe nako ni matatizo ya mvua hiyo hiyo, hakuna kitu kingine ambacho kimeua, ni mvua ilikuwa nyingi. Ilianza kwenye saa 3 hivi, hailikuwa haikatiki usiku, jioni, jana jioni
Yaani, hebu unaweza kueleza mvua ilianza muda gani na
nyingi kabisa ya kutosha. Ilianza saa 3 kamili, saa 3 kasoro 5 hivi ndio ikaanza, ilikuwa kama inakatika, kumbe haikatiki. Basi hiyo ilikuwa inaendelea, hakuna kukatika mpaka kwenye saa 10 kasoro asubuhi.
Mvua kweli ilianza jioni, imenyesha mpaka asubuhi muda wa saa 12 tunaenda kuangalia tukio la huko ng'ambo. Tunafika hapo juu tunakuta nanili kimetitia, ndio tukaanza kuita majirani. Mimi natokea sehemu ya nyuma huko.
mpaka sasa mmeambiwa ni watu wangapi ambao wamefariki?
Watu wanne.
Unaweza kueleza labda unaofahamu vipi?
Au majina yao?
Unavyowafahamu ni ndugu zako?
Ni majirani. Sisi ni majirani hapa hapa balozi moja. Miaka yao kwa kadiria tuseme mama au kwenye 60 hivi alikuwa anakaribia, baba au kwenye 60 na au 65 tuweke maximum. Mtoto huyu binti kwenye miaka 18. Huyu bibi yetu miaka 4. Ni mdogo. Mama yake ameolewa Mbozi.
Kwa majina mimi naitwa Rutengano Frank Peter, Mheshimiwa Diwani kata ya Nkunga. Kwenye kata yangu hali iliyokuwepo ni hali ya mvua ilionyesha tangu jana, tangu juzi usiku na jana mchana usiku kucha. Kwa hiyo imetokea mmomonyoko ambao umeenda kuvuta nyumba mbili na kusababisha maafa. Kwa hiyo kilichosababisha ni mvua na kutengeneza mmomonyoko wa ardhi, lakini kwenye eneo hilo, lakini yako maeneo mengine hayana nyumba na yenyewe imetokea changamoto ya aina hiyo. Vile vile kumetokea na uharibifu wa mali nyingi na madaraja kwenye barabara yetu kuu tunayoitegemea kutoka Isaka kwenda Chuo Magereza. Kuna barabara limekatika kabisa, limeshavunjika.
Sikia kelele, ninaangalia ninakuta nyumba za jirani yangu hamna, na ninasikia ninaona mtiririko mkubwa wa udongo unatoka Chini ya shamba langu. Kwa hiyo hapo ndio tukawa tunapiga kelele tunakuja huku.
Kama ambavyo tumesikia, sisi wenyewe tumepata taarifa, tumesikitishwa sana kwa hichi ambacho kimetokea. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu ambao mmepotelewa na ndugu, lakini pia kama ofisi tukasema tusije hivi hivi, tuje na kitu kidogo kwa ajili ya kuwashika mkono. Poleni sana kwa kufiwa, poleni sana. Lakini zaidi sana tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na kama ambavyo tunajua binadamu yoyote aliyezaliwa na tumbo la mwanamke siku zake ni chache hapa duniani. Na safari yetu sisi ni moja. Kwa hiyo wenzetu wametangulia, lakini hatujui na sisi wenyewe siku wala saa ambao sisi tutawafuata. Kwa hiyo poleni sana kwa msiba. Sisi tuko pamoja na nyie, tukaona tuje mpaka huku tuone eneo la tukio. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu ambao bado nyumba zenu ziko ukanda huu, tuwaombe muondoke. Mpishe ili eneo mpaka pale ambako mvua zitapungua. Ni rahisi, ni aheri utafute mali lakini uhai hautafutwi. Kwa hiyo niombe tutoke huku. Na sisi sote ni binadamu wa moja. Tukiona wenzetu wamepata majanga na wapo wengine wako sehemu hatarini, tuwashike mkono, tuwashike mkono kwa maana tuwakaribishe katika nyumba zetu. Leo huwezi kujua yeye amepata janga hili, wewe kesho utapata janga gani? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, na kila mmoja awe balozi wa mwenzie. Ukiona mtu hajatoka hapa mwambie ondoka. Tusibaki hapa kwa sababu ukasema limepita. Huwezi kujua usiku wa leo vitamkia kwa nani. Kwa hiyo naombeni sana ambao tuko katika maeneo ya maporomoko haya au katika mteremko huu tuondoke kwanza. Mvua zitakapoisha na hali itakapokuwa sawa, basi mtarudia katika maeneo yenu.
Mkuu wa wilaya ana kamati yake ya ulinzi na usalama. Isie na jeshi la waokoaji mubamenye wala jeshi la waokoaji mkiwenye ni mienda yao. Kwa mungaja nurutende na lumo bope wafuelile boruru tufuelile weswe. Poleni sana. Poleni sana. Bebangi tukubaga kangi kilabo. Ndaga fili.
Poleni.
Ndaga fili.
Aliko kunyuma huyu wa kunyuma huyu. Huyu hapa.
Jamani, tunahitaji maombi kwa ajili ya watoto. Naomba maombi kwa ajili ya watoto. Naomba maombi kwa ajili ya watoto.
Kali unende yao.
Naomba maombi kwa ajili ya watoto. Naomba maombi kwa ajili ya watoto. Labda.
Wembule kumbuka ndiri bule. Weloida ndiri loida ndiri.